Bana, jana timu nzima ya Diamond Platnumz imewasili rasmi kabisa huko Uingereza kwa ajili ya show nzuri ambayo Diamond Platnumz anaenda kufanya siku ya tarehe 13, lakini kuna maajabu ambayo Watanzania hatujazoea kabisa na tumeyaona huko baada tu ya timu ya Diamond Platnumz kuwasili huko nchini Uingereza. Sasa bana, kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alikuwa na share, lakini pia kuna huyu designer wa msanii Diamond Platnumz anaitwa Noel, naye pia ameshare hizo video, na kuna kitu ambacho kimetushangaza sana Watanzania. Asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kumbe duniani hapa usipotembea sana hutojua mambo ambayo yanaendelea nchi za wenzetu. Kwanza kabisa kuna video ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameshuka pale airport, amepokelewa vizuri kabisa, na kuna interview mbalimbali ambazo amefanyiwa. Yani aliposhuka airport pale, basi moja kwa moja Diamond Platnumz akachukuliwa akapelekwa pale BBC kwa ajili ya kufanyiwa interview, na akafanyiwa interview vizuri kabisa akiwa yeye pamoja na Jux. Na baada ya interview moja kwa moja msafara ukatoka hapo redioni hapo na moja kwa moja kuwapeleka kwenye hoteli ambayo wamefikia. Sasa inasemekana kwamba walipofika kwenye hiyo hoteli ambayo Diamond Platnumz pamoja na timu nzima wamefika hapo, ilikuwa ni mida ya saa 12 jioni. Lakini wanashangazwa kwamba giza lilikuwa halizami kabisa. Saa 1 giza halionekani. Unajua hapa Tanzania tushazoea kwamba ikifika saa 1 pale au saa 12 na nusu giza linaanza taratibu kabisa. Lakini huko ambapo timu nzima ya msanii Diamond Platnumz imefikia Uingereza hapo, imefika saa 2 giza halipo kabisa, saa 3 giza halionekani kabisa, hadi saa 4 giza halionekani kabisa. Utaona hizi hapa video zote ambazo zimepostiwa kutoka ndani ya hoteli hizi hapa. Ilikuwa ni saa 3 kuelekea saa 4, lakini giza halipo kabisa, na inaonekana kabisa kwamba kule kuna chelewa ukilinganisha na huku Tanzania. Sasa utaangalia vizuri kabisa hizi hapo video, na hiyo video unaona hapo hotelini hapo, hiyo ilikuwa ni saa 3, na of course kuna video nyingine hapo inaonyesha ilikuwa ni saa 4 usiku. Watu wengi wanasema kweli usipotembea duniani huwezi ukajua mambo mengi ya dunia. Bana, mimi nakushukuru sana. Hapo chini andika comment yako na utaniambia pia kama jambo hili limeshawahi kukutokea before, utaniambia. Nakushukuru na nikutakia siku njema.